Uuze figo, ni kwamba mahusiano yenu yalikuwa yako katika stage mbaya sana mpaka ukaona kwamba hauna jinsi, itabidi tu uuze figo ili uokoe mahusiano yenu, au ilikuwa?
Ah, hamna, kwa sababu binti yenyewe nilikuwa nimeishi naye tayari, shambadilisha vitu vingi, yani nishaishi naye sana, alafu muona kitu kidogo tu kama hichi, yani akija akiondoka, yani tayari tushazoeana, yani unajua tunavyoishi vile. Yani nimebadilisha vitu vingi, yani mpaka kaa steady, yani kakaa understanding, yani mwenyewe akawa anajielewa, anafanya hichi, anafanya hivi, nikaona kitu kidogo tu tukosane kweli. Mambo haya tu kweli, kwa sababu najua ungekuwa sijampatia hapo ingekuwa mtihani tena, mwanamume mwingine kaja achukua hiyo ile kapita huku, nikaona yote ya nini, hawacha niamue tu nijipige moyo konde nijiripue tu basi.
Haya, hili swala ambalo umelifanya au maamuzi ambayo umeyachukua, vipi uliwashirikisha wazazi au watu wako wa karibu na walilipokeaje?
Ah, hilo bro sijamshirikisha mtumie kama mie tu nimepiga moyo konde bro. Hata mwenyewe wife huyo demu wangu sijamwambia.
Hukumwambia? Kwa hiyo hata Salha mwenyewe kumwambia kwamba bwana, mimi naenda kuuza figo ili mambo yawe hivi nikupatie hii?
Mwambia mtoto nilijipiga mie kama mie. Ehe.
Na connection ulizipataje hizi connection za wanunuzi au yani connection ya wewe kupata nafasi ya kufanya hili jambo ilikuwa?
Ah, kuna mchizi mshikaji wangu tu mmoja hivi tulikuwa zake Sauzi huko, nilikuwa naongea naye akanipa mchongo, ngambia bwana, mimi kuta fulani mimi maisha yao huko sielewi mimi kana madisia nile changamoto yani ile kaambia sasa, kaambia mimi sasa hivi lolote lilitokea mimi na kuna mshikaji anataka figo mwanangu, vipi uko tayari? Ah, kaambia figo eh. Ah, kamuuliza bei gani, anitajia kiasi chake, nikamwambia bro, mimi niko tayari mwanangu. Eh.
Yani kwa hiyo kumbe hii idea alikuja nayo rafiki yako, ndo ulivyomuelezea matatizo na matatizo yako ya kiuchumi, ndo rafiki yako akaileta hiyo idea kwamba kuna mtu anataka figo kama utakuwa tayari, au alikuwa yuko serious au ilikuwa masiara, mwisho wa siku ikawa serious?
Ah, mwanzo nilikuwa naongea kama mimi nikaa namuona kama masiara yani, kwa sababu kama anacheka hivi, nikamwambia unaongeaga serious au leo unanizingua zingua tu akili yangu. Ah, uko tayari kwani? Nikamwambia ah, mwanangu mbona naambishana hivi, mimi niko serious, wewe ndio ah, basi poa. Alinipa kama siku 3 hivi nikae kwanza niwaze vizuri, fikiria mwanangu, siku 3 waza vipi kweli uko serious? Nikamwambia bro, mimi niko serious. Kweli alinipa siku 3 mwanangu, kaambiwa siku nne, nikamwambia mimi niko serious. Poa, akaniambia panda pipa njoo zako. Kweli kwenda mwanangu, onana na jamaa kweli, onana naye mpunga mpunga saini.
Kwa hiyo tatizo hii issue ni kwamba ulikuwa unataka upate fedha kwa ajili ya kusolve tatizo la mpenzi wako figo, au pia vile vile ulikuwa unataka usolve figo pamoja na matatizo mengine ya biashara yako pia, yani kwa ujumla?
Vyote viwili hivyo, kusave simu na kufanya biashara zangu pia.
Je, vipi kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho umekipata kimekava hayo mahitaji ambayo ulikuwa unayataka?
Sana. Maana hela ndefu bro imepiga. Sema ndo hivyo ndo na riski. Sasa na mzigo ukibuma hapo ndo maisha ushapoteza.
Na kwenye ishu ya figo huku, maana unajua watu wengi sana waga wanafanyaga maamuzi lakini kukabiliana nayo ndo inakuwaga ngumu. Sasa ulivyofika South Africa, hali ilikuwaje? Ni ulienda hospitali kubwa tu au ilikuwa ni zile maabara zile za uchochoroni kwa ajili ya kufanya hiyo biashara?
Ah, hospitali kubwa tayari bro. Hospitali kubwa sana. Nimefanyaga ma operation watu nini.
Saini kabisa.
Eh, dondoka pale fresh, kudondoka tu mwanangu. Mshikaji kaja, uliandikiwa mpunga kwenye akaunti, umesoma tayari, umeelekea chumbani kwa watu wameenda kufanya mambo yao.
Na labda kuna vipimo vyovyote ambavyo walikucheki kwa ajili ya kuangalia kama figo zako ziko salama?
Eh, lazima wanakucheki, wanakuangalia, wanakupima na kuangalia wewe figo ilikuwa la problem kidogo, alikuwa na emergency yani kidogo tu, yani la problem hawalitaki. Lazima linatakiwa liwe clear, liwe safi kabisa. Lazima wanakucheki kwenye mashine zao zile, wanakuangalia kwanza kabla hawaja kufanya operation. Wanakuangalia hapo, dokta bwana yuko safi, hapo ndo tayari wewe una sign. Ah, bwana figo lako yote hamna liko yote mabaya. Wewe unajikataa hapo na odi zako ndio ushakula hasara hiyo.
Na vipi kuhusiana na issue ya wewe kupona sasa?
Baada ya kufanyia upasuaji, issue ilichukua muda gani mpaka wewe kupona katika kurudi katika hali yako ya kawaida na kuamua kurudi huku Tanzania?
Nilikaa kidogo South, nilikaa kama wiki 3 hivi mpaka wiki 4, kwa sababu nilikuwa naenda pale nakaa hospitali naangaliwa. Hospitali nilikaa kama wiki hivi naangaliwa hivi hivi, nikawa naendelea fresh. Karudi huko Tanzania mimi niko sawa kabisa mwanangu, nadunda sasa kama kitu hakijatokea.
Je, vipi kuhusiana na mpenzi wako wakati unaenda South? Mpenzi wako Salha ulimwambia kwamba bwana Salha, mimi naenda kwa ajili ya kufanya naenda South, yani ulimwambia, maana of course ulisema kwamba hukumwambia kwamba una malengo ya kuuza figo, lakini je, ulimwaga vipi safari yako ya kwenda South?
Nilimwambia tu kuna jamaa na connection ya kuna mchongo jamaa na business yake, naenda kuonana naye, naenda kuna mpango naenda kuyapanga. Hivyo tu nilimwambia kuna mipango jamaa naenda kuipanga naye. Alikuwa ananiona naongea naye, sema ndo alikuwa hajui kinachoendelea. Fresh kakubali, nimeamsha zangu fresh.
Na labda ulivyofika kule wakati baada ya kupona kule South, katika swala zima la kurudi, hebu tuelezee hapo safari ilikuwaje kuwaje, yani hakukuwa na mabadiliko yoyote ambayo ulikuwa unayasikia labda mwilini mwako baada ya figo moja kuondolewa?
Emergency kwenye binadamu ukitoa kitu lazima kuna mabadiliko kidogo utayaona, utajihisi tafrani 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 nilizisikia mwanzo mwanzo, lakini kuna dawa akawa ananipa natumia. Kuna vitu akawa ananiambia punguza kula mafuta mafuta vitu fulani fulani hivyo, akawa ananiandikia nisiwe na kula kula sana natumia yani. Kama hivyo mambo ya sigara, sijui stimu stimu hizi nipunguzee nazo. Vitu kama hivyo yani.
Wewe ni mtumiaji wa nini sana hapo zamani? Yani ulikuwa unatumia nini? Labda ulikuwa ni mtu wa sigara kweli, vinywaji vikali, au ulikuwa hutumii?
Stimu bro hata moja.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho kimebadilika sana katika lifestyle yako kwa ujumla.
Hamna kilichobadilika.
Ulivyorudi sasa tayari una jeraha, maana baada ya kufanyia operation una jeraha. Na vipi mpenzi wako ulimwambia kwamba bwana ili jeraha ulisingizia nini yani ili aelewe kwamba asifahamu kwamba ilikuwa hapo, asifahamu kwa kipindi hicho? Maana sasa hivi of course ameshafahamu, lakini kwa kipindi hicho ulimwambia ni nini hasa kimetokea mpaka ukapata jeraha?
Kwanza nilimficha ficha ambapo kuna biashara naifanya hapa, nitapiga hela ndefu tu tuisikilizie hapa ikitiki, kuna hela itaingia hela ndefu tu. Akauliza biashara gani, nikamfahamisha kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi. Akaelewa fresh na ile ilivyoingia mimi nikamuonesha ile hapa imeingia, tukawa tunafanya mambo yetu fresh. Lakini ndio mbeleni huko baadaye akaja akashtuka, akaona da wewe mbona hivi, mbona kama una hela kovu hivi na ya nini ila. Kawa namwambia ambia kawaida tu, biringe biringe, na mimi nikamchana live nikamwambia bwana kuna moja mbili tatu bwana. Kamaende akatoka akamsha zake huko akarudi home, kwa siku mbili hajarudi home. Fresh baadaye mimi nikamuelewesha nikamwambia hata fulani siwezi kufanya hivi, alafu mmekizi mahitaji au na biashara tumefanya hii. Kana cool down yani tunaongea mambo ya kawaida, sio hivyo hivi na bia hivi hivi na hivi na hivi yani. Mpaka akakubali yani mpaka tukawa sawa.
Kwa, yani alikubali tu hivi hivi au baada ya kuona iPhone 14 ndio mambo yakawa smooth?
Ndio hivyo, ndio kumwekea yani, ndio nikamwita ile nikamwekea hiyo hapo yani, nikamwekea na kitita fulani hivi akawa ile karizika yani.
Nafurahi kweli. Naam. Sasa je, baada ya wewe kupitia hayo yote mazito na swala zima la kumpatia yeye iPhone 14, mapenzi yenu yakaendeleaje? Yaani nini kilibadilika, nini kiliongezeka katika mapenzi yenu? Aliongezeka imani zaidi akaona kweli unampenda kupitiliza au ilikuwaje? Naam, vipi kuhusiana na mapenzi yenu sasa hivi baada ya haya yote kutokea mpaka wewe umefikia hatua ya kuuza figo? Je, bibie amebadilika au nini kimebadilika katika mahusiano yenu sasa hivi?
Namuona sasa hivi kama mapenzi kazidisha, ni mapenzi moto moto yani. Yani na moisi hasa ni ile ninapokwenda sometime yani nataka kuwepo naye, sometime ndio sehemu za kazi naambia hapa tulia. Lakini afahamu kila saa simu uko wapi, unarudi saa ngapi yani ile na mapenzi yamezidi kuongezeka yani. Yani haelewi yani kazidi kupagawa yani.
Sasa hii issue bwana, kwenye jamii ambayo mnaishi pale mtaani kwenu mnapoishi, labda watu wamelipokeaje hili swala kwamba kufahamu kwamba wewe umeuza figo kwa ajili ya mpenzi wako apate iPhone 14, wamelipokeaje?
Wengine ndio wamelipokea fresh, wengine Ndio hivyo hivyo, wanaona da mchizi ana imani, wengine da mchizi ana roho ngumu kweli, yani kauza figo yani. Kama hivyo mwingine anaweza kufuata na bro, na mimi langu ile hapa nataka ile nikauze yani ile ah. Yani wengine wanaingia ushawishi, wengine ile ikwaje yani ile ukauze yani. Ah. Kwa mtu unamchana live unaambia bro, mimi nimepitia najua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama unataka na wewe tafuta connection kauze lako.
Ili kuepusha, maana baadaye kwa anaweza kawa shida akaja kukulaumu pia.
Mtu anaweza kaja katoa figo moja lake au kutoa moja katoka wiki siku tatu kafa ya kukamatwa mimi. Wewe ndio uliompa connection mtu wa bandani. Kwa hiyo mtu anataka atafute connection yeye mwenyewe kama yeye.
Na vipi kuhusiana na upande wa familia, labda familia inazungumzaje? Hawajatoa lawama kwa mpenzi wako kwamba bwana, huyu mwanamke anakupeleka puta mpaka umeuza figo na nini? Hawajatoka lawama kama hizo?
Lawama most lazima zitatoka, ni sinajua wazee tena. Lazima emergency itatoka, ni ilikuwaje ukafanya hivyo, una shida gani mpaka uze figo sijui hivi na hivi. Yaani emergency yani ndogo ndogo, maneno madogo madogo yana, lakini mimi ndo nazidi kwa kuwatuliza bwana, iko hivyo hivi na hivi yani ile.
Na labda kwa upande wa ukiachana na issue hiyo, labda familia ulishawahi kuwafuata kwamba ukaambia kwamba una shida na kiasi fulani cha fedha wakakudisappoint, ndio maana familia vipi haikutoa support hapo mwanzoni kabla hujauza?
Familia hapo sijai kuihusisha na wala sijai kusema ni home kama na shida na kitu. Kwa maana mimi sipendi kuweka matatizo yangu kapeleka home yani. Yaani mimi na solve mimi kama mimi yani. Hata kama na shida gani siwezi kusema home yani bwana na shida na kitu fulani na shida na kitu. Yaani napambana mimi kama mimi yani.
Na vipi sasa, je, ukiachana na mtaani, jamii yani kwa ujumla, nyumbani, vipi kuhusiana na familia ya binti nayo vipi? Mnafahamiana na wanajua chochote ambacho kimetokea hivi karibuni kuhusu wewe kuuza figo kwa ajili ya ndugu yako?
Na hisi sijui kama wanajua, labda mwenyewe atakasuka akawaambia, lakini mimi sidhani kama wanajua wenyewe.
Na kwa sasa hivi labda kipi ambacho umeshauriwa au ni kitu gani ambacho sasa hivi uko nacho makini zaidi ili kuhakikisha kwamba afya yako inazidi kuwa safi?
Just ni vitu tu vyakula hivyo nilivyoambiwa, mambo stimu stimu hizo punguza, yani usitumie, yani kama utumii ndio usije ukaingia, yani mambo yani vilevi chochote yani. Yeah, of course vitu vidogo vidogo yani hivyo vyakula vya mafuta kama hivyo nini yani. Yani ile kwa yani vishindo mishindo ile usiwe na ile vitu kama hivyo, yani sio kama ile una pressure ile nini yani matatizo madogo madogo yani usiweke akilini sana, unajua vitu kama hivyo. Sema naishi fresh yani.
Naam, kuna chochote ambacho unajutia labda katika uamuzi ambao umeufanya mpaka sasa hivi?
Sasa hivi sijutii, sijui baadaye. Kama nitakuja kwa Mungu ndo anayejua kama atapata matatizo au vipi.
Bwana, hebu tuibie siri bwana. Ulivyouza figo na nini kila kitu, umekunja shilingi ngapi?
Da. Hela ndefu mwanangu yani. Hela ndefu yani, fika hata kwenye 40 huko na kitu yani something.
Je, kwa upande wako rafiki yako ambaye amekushauri, yeye pia aliuza au yeye hajauza? Yeye alikupeleka wewe?
Yeye mwenyewe maisha yake ya zamani pia alivyoniambia, ananiambia mwenyewe analo moja tu, alimuuzia mwenyewe mtu mmoja pia alimuuzia kuna kitambo ni miaka kama miwili mitatu nyuma hivi. Ndio nipo huo mchongo yani. Yeye mwenyewe ananiambia bro, mwenyewe nalo moja na anaishi mpaka leo fresh.
Na kwa kijana ambaye sasa hivi anakutazama, labda una kipi cha kumshauri? Kuna vijana wengi sana ambao wanapitia mambo mengi sana mazito katika swala zima la kiuchumi na hata katika kwa upande wa mahusiano. Wanawake wengi sana sasa hivi wanasumbua wavulana wao wawatimizie mahitaji haya na yale na yale katika swala zima la kiuchumi zaidi. Na wewe umekwamua matatizo yako kwa njia ambayo umeitumia kuuza figo. Kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi, una kipi cha kumshauri?
Afight mwenyewe kiupande wake, angalie. Mimi ndo mawazo aliyochukua ndo haya. Kila mtu na mawazo yake, si unajua.
Mwingine anakubali, mwingine anaona afya yangu mimi nikitoa hii itakuwa afya yangu itakuwa mgogoro. Kuna wengine washa realize tayari wanaona kitachotokea sawa tu. Kwa hiyo namshauri kila mtu na yani kila mtu na moyo wake ulivyo, yani akiamua mtu kutoa is okay, mtu akiamua kuishi hivyo hivyo anavyotaka, wana kila kitu fresh.
Kwa upande wa we mwenyewe, labda we mwenyewe unatumia simu ya aina gani? Maana bebe umemnunulia iPhone 14. Vipi kwa upande wako wewe mwenyewe?
Mimi natumia iPhone 12.
Sasa huja upgrade naye pia ukaona kwamba naye pia bora utumie phone.
Mimi masuala ya simu ni shughuli yani kawaida tunachukulia yani. Nikiamua ile nitachukua kiasi nini. Sitoleagi macho sana yani.
Sasa kwa wavulana ambao mabaili, yani ambao wanakimbia majukumu, una kipi cha kuwaambia?
Ndio hivyo, ukimbia majukumu anakuja mwenzako anatekeleza. Ndio hivyo yani, ukikimbia majukumu anakuja mwenzako anatekeleza, wewe utajijua mwenyewe, utaanza kulialia hapo ndio utaona tena ile. Lakini majukumu kwa mtu binafsi lazima uwe majukumu yawe nao. Kwa sababu ushaingia sehemu hii, majukumu lazima uwe unayahimili yani. Ukubaliane navyo vitu yani. Lazima hivyo vitu.
Naam. Naam, mtazamaji wa Drama TV, bwana huyo ni Brother Mahir hapa tulikuwa tunazungumza naye. Sasa hivi nataka tuzungumze pia na bibie ambaye ndiye chanzo cha haya yote mpaka ikapelekea Brother Mahir bwana akauza figo kwa ajili tu ya kutimiza matakwa ya mpenzi wake Salha. Na hili swala bwana limekuwa ni moja kati ya story ambayo imezungumzwa sana mitaani, tukaona tuwatafute wenyewe kwa ajili ya kufanya nao mahojiano. Lakini sasa bibi Salha naye pia ataelezea kwa upande wake ilikuwaje, ni vitimbwi gani ambavyo amemfanyia Brother Mahir mpaka akaamua bora auze hata figo ili mradi tu kumfurahisha mpenzi wake. Lakini pia vile vile ataelezea changamoto nyingine ambazo anakutana nazo, kipi ambacho anakipenda sana kwa mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. Cha msingi zaidi, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.